Jina naitwa Dr. Mauki Honorata, daktari bingwa wa moyo watu wazima kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Katika siku hii ya wanawake duniani, ninapenda nizungumzie juu ya maradhi ya moyo hususani kwa wanawake. Kutokana na takwimu na tafiti mbalimbali, takribani idadi ya watu milioni 8.6 duniani hufariki kila mwaka kutokana na maradhi ya moyo. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wanaathirika zaidi na maradhi ya moyo. Na ukiangalia vyanzo vya vifo kwa wanawake, maradhi ya moyo yanaongoza kusababisha vifo kwa wanawake, yakifuatiwa na maradhi kama ya matatizo ya kansa ya mapafu, matatizo ya kansa ya matiti na maradhi mengineyo. Kutokana na hali hii ya kwamba maradhi ya moyo yanashambulia sana wanawake na yanaongoza kwa kusababisha vifo kwa wanawake, imekuwa ni vyema katika siku hii ya wanawake duniani tukae chini tuyazungumze ili tuweze kuweka sawa kwa ajili ya kuboresha afya zetu hasa kwa maradhi ya moyo. Nitatazama zaidi ni vitu gani ambavyo vinamsababisha mwanamke kuathirika zaidi na maradhi ya moyo ukilinganisha na mwanaume. Katika hali ya kawaida, kuna sababu ambazo zinachangia jinsia zote, wanaume na wanawake, kushambuliwa na maradhi ya moyo. Mfano, maradhi kama ya presha ya kupanda, uzito wa kuzidi, mafuta mengi kwenye damu. Vitu hivi vinashambulia wanawake na wanaume kwa pamoja. Lakini leo nitazungumzia zaidi sababu ambazo zinamlenga zaidi mwanamke na ni kwa namna gani na namna ya kujikomboa kwa ajili ya afya ya moyo zaidi. Nitaanza na tatizo la ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mwanamke na mwanaume. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke aliyeathirika na kisukari ana hatari zaidi ya kupata maradhi ya moyo kuliko mwanaume. Ukimchukulia mwanamke mwenye kisukari ukilinganisha na mwanamke ambaye hana kisukari, yule mwenye kisukari ana hatari ya kupata maradhi ya moyo mara 7 zaidi kuliko yule ambaye hana kisukari. Na ukichukua mwanaume mwenye kisukari na asiye na kisukari, yule mwanaume mwenye kisukari anahatarishwa kupata maradhi ya moyo mara 2 mpaka mara 3 zaidi kulinganisha na yule ambaye hana kisukari. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kisukari kinasababisha au kinachangia mwanamke kupata maradhi ya moyo, hususani heart attack and stroke zaidi kuliko ilivyo kwa mwanaume. Kwa hiyo wanawake inabidi sasa tuamke tuweze kuona kwamba tutajikwamua vipi kupunguza vifo vinavyosababishwa na maradhi ya moyo. Jambo la pili nitakalopenda kuzungumzia kwa mwanamke ambalo linachangia kushambulia au kusababishia matatizo ya moyo ni uvutaji wa sigara. Tafiti zinaonyesha kwamba kutokana na elimu mbalimbali na kampeni mbalimbali zinazofundisha juu ya athari za uvutaji wa sigara na kuacha uvutaji wa sigara, wanaume wamepunguza kuvuta sigara au wameacha, wanaume wengi wameacha kuvuta sigara ukilinganisha na wanawake. Na iliyo mbaya zaidi ni kwamba wanawake wengi hasa vijana wameonekana kujihusisha na sigara zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma. Kwa hiyo incidence ya uvutaji sigara kwa wanawake inaongezeka. Sasa hebu tuone ni kwa namna gani sigara inaweza ikamwathiri mwanamke zaidi kulingana tofauti na mwanaume. Tafiti zimeonyesha kwamba mwanamke anayevuta sigara ana hatari zaidi ya kupata stroke ukilinganisha na mwanaume anayevuta sigara. Kwa hiyo sigara inamhatarisha mwanamke kupata tatizo la kiharusi, stroke, kuliko ilivyo kwa mwanaume. Kwa hiyo sasa siku hii ya leo wanawake duniani, lazima tuelewe mambo kama haya ili tuone ni namna gani tutapunguza maradhi ya moyo kwa wanawake.
Kwanza niwapongezeni siku ya kina mama, kina mama oye. Lakini sasa sisi kina mama peke yetu ndio tunaweza kufanya, kina baba pia oye. Wakina baba na sisi kina mama ndio tunaenda kule tunalea familia zetu, tunaweza tukayafanya hayo mengi. Nikupongeze sana Profesa Mohamed Janabi. Bwana, nimeambiwa bwana wewe mzuri sana wa kulea kina mama. Hongera. You know, Profesa wakati yeye alivyokuwa anasoma Muhimbili hapa, mimi nilikuwa Jangwani. Kwa hiyo naye alikuwa anabembelezaga hivyo hivyo. But not me, not me. Alikuwa anajua kunibembelezea kwa watu wengine huko. Kuna watu walikuwa wananiudhiudhi, sasa yeye alikuwa anabembeleza. Basi tulia, don't worry. Kwa hiyo, that's good, umeendelea nayo mpaka leo. Kwa hiyo naomba niwashukuruni sana. Keep it up. Hawa kina mama ni ndio watakao kuwa wanalijenga taifa letu, hasa sasa tunajua kwenye mambo ya afya, kwenye kuendeleza taifa letu, kwa sababu tukipoteza nguvu kazi tulio nayo leo hii, hatuendi pale kwenye uchumi wa kati ambao tunautaka. Na nyinyi actually mkiangalia hapa, you are all young wote na profesa wenu. Kwa hiyo tunategemea sisi tuiweze kuilinda Tanzania. It's we women who are going to do that. Yeah? And we're proud being women, aren't we? Yeah? We nani unayo ile power of the woman, lakini hatutaingiliana, tutakaa mbali mbali hivi hivi tutacheza. Yuko wapi? Anyway, that's okay. We won't dance, we won't do anything. Lakini mimi naomba nishukuru sana. Let's keep it up with what we are doing.
Kwa leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Tumeichagua hii siku kwa ajili ya kupima afya zetu sisi wafanyakazi na tuweze kujua kama kuna tatizo lolote, tuweze kuchukua tahadhari kwa wanawake. Kwa leo nilikuwa napima uzito na urefu na kuangalia uwiano wa urefu na uzito kwa wanawake wa Jakaya Kikwete ambao ni wafanyakazi. Kwa upande wa upimaji wa leo tumeona kwamba kuna uzito mkubwa kati ya wanawake wengi tuliowapima, na inaashiria kwamba tatizo la moyo tunaweza tukapata hiyo shida kutokana na uzito mkubwa, kwa sababu imeonekana kwamba kitaalamu uzito mkubwa unachangia sana kusababisha matatizo ya moyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunataka kuzuia matatizo kabla hatujapata hayo matatizo ya moyo. Na pia tumepima afya zetu kuangalia presha zetu kama ni kubwa au ndogo, na kama ni kubwa tuweze kuchukua tahadhari. Wapo wachache ambao wameonekana presha zao ni kubwa, japo sio kubwa sana, lakini tahadhari kwa sasa hivi ni ulaji wetu, mtindo bora wa maisha ambao ni pamoja na ulaji, kufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo havina chumvi nyingi, havina mafuta mengi, kufanya mazoezi dakika 30 kwa siku. Ndio tunashauriwa kujaribu kufanya hayo mazoezi, kujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tuepuke matatizo ya moyo, kwa sababu sisi tukiwa kama ni watu wa huduma tunatakiwa tuwe mfano kwa jamii.
Katika hii siku ya leo ya wanawake duniani, lakini sisi tumechagua siku hii kwa ajili ya kuhudumia wanawake wanaofanya kazi katika taasisi ya moyo Muhimbili na taasisi ya MOI ile ya mifupa. Kitengo katika siku ya leo nilikuwa nafanya katika kitengo cha kupima umeme wa moyo. Kwa tumefanyia baadhi ya wanawake kuangalia umeme wa moyo unavyofanya kazi, na baada ya hapo majibu hayo huwa yanaenda kuangaliwa na daktari. Kwa hiyo daktari ataweza kugundua kama yupi ana shida na yupi ana shida. Baada ya hapo watu hao hufanyiwa matibabu mbele zaidi, ambao watafanya vipimo vingine vya moyo na kuweza kugundulika shida zao. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu wafanyakazi wa taasisi zote tatu wameweza kufika na kuweza kupima. Kutokana na vipimo, tunawaambia wanawake kwa siku za mbeleni kwamba ni muhimu kucheki afya zetu kutokana na maisha tulionayo kwa sasa. Kwa hiyo tunahitaji kucheki afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo wanawake wengine wote mlioko huko mlipo, tunaomba mje mcheki afya zenu katika taasisi yetu ya moyo na kuweza kugundua matatizo yetu na kupata matibabu kwa mbele.
Siku hii ya wanawake tuliona kwamba ni vizuri na sisi tushiriki kama wanawake wengine duniani ambapo wameshiriki kuiadhimisha siku hii, na kipekee ambacho tuliona kikubwa kwamba pia sisi kama wanawake ambao tunafanya kazi kwenye taasisi hii, yawezekana kwa kuna wengi wetu pia tuna ule uzembe wa kutokupima afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona kwamba tuadhimishe siku hii kwa sisi wenyewe binafsi kwanza, kwamba tunahudumia wagonjwa wengine, lakini na sisi wenyewe siku hii tujipe kipaumbele kwa kuangalia afya zetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, akina mama wamejitokeza, akina mama wamefurahia siku yao, na kutakuwa pia kuna masomo ambayo tutajifunza, tutafundishana kama wanawake, kwa sababu wako wanawake wa taaluma mbalimbali katika taasisi yetu. Kwa hiyo tutafundishana habari ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wote walioshiriki.